A'udhu billahi minash shaitani rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Alhamdulillahi rabbil alamin wassalatu wassalamu ala rasulillahi sallallahu alayhi wasallam. Ndugu watazamaji, leo tumerudi tena katika kipindi chetu katika channel yetu hii ya Babdeo Miladu TV Online, kipindi chetu cha kuendeleza mwendelezo ule ambao kwamba tuliishilia katika utukufu wa Surat al-Fatiha. Surat al-Fatiha hii ambayo kwamba kama tulivyozungumza awali ndiyo mama wa kitabu, ndiyo mama wa kitabu. Na Surat al-Fatiha hii ndiyo asasul Qur'ani, ndiyo msingi wa Qur'ani. Surat al-Fatiha hii ndiyo miftahul Qur'ani, ndiyo ufunguo wa Qur'ani. Suratul Fatiha hii ndiyo kila kitu. Na tulizungumza kwamba ndani ya Suratul Fatiha mna jina la Mwenyezi Mungu, ndani ya Suratul Fatiha mna jina la Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam kwa namna ya mahesabu. Maana ndani ya Suratul Fatiha Mwenyezi Mungu ametajwa kabisa, alhamdulillah, bismillahi, lakini jina lile neno Muhammad limetajwa kwa mifumo ya mahesabu ndani ya Suratul Fatiha. Tulizungumza katika darasa ya mwanzo ya Suratul Fatiha iliyopita kwamba tutaiendeleza tena katika darasa zinazokuja kama siku ya leo, ndiyo tutaingia katika mada yetu ya kwamba ndani ya Suratul Fatiha mna jina la Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam na kuna jina la Allah subhanahu wa ta'ala. Kwa hivyo leo tutaingia katika Suratul Fatiha na ubora wake na fadhila zake na idadi zake na mambo yake na kazi zake. Katika Qur'ani mna mahesabu, katika Qur'ani kuna kila kitu. Maana Mwenyezi Mungu katika hadithi al-Qudsi yasema, enyi wanadamu mkinitafuta mimi Mwenyezi Mungu mtanipata. Sasa Mwenyezi Mungu apatikana wapi? Mwenyezi Mungu apatikana katika kitabu chake. Bwana Mwenyezi Mungu apatikana katika kitabu chake, na Mwenyezi Mungu apatikana kwa mtume wake Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Basi Mwenyezi Mungu asema, enyi wanadamu mkinitafuta mimi Mola wenu mtanipata, na mkinipata mimi Mola wenu mmepata kila kitu. Sasa ndani ya Sura al-Fatiha, sura ambayo kwamba ni sura ya kwanza katika mpangilio wa kitabu chetu kitukufu cha Qur'ani, na Sura al-Fatiha hiyo ina ayo aya saba, aya zake ni saba, kuanzia Bismillahir Rahmanir Rahim ni aya kwanza mpaka ghairil maghdubi alaihim waladhdallina amina, hapo ndiyo mwisho wa aya. Ina aya saba Suratul Fatiha, ina maneno 29 Suratul Fatiha. Suratul Fatiha hiyo ina herufi 139. Suratul Fatiha ina herufi 139. Suratul Fatiha kwa hesabu ya mahesabu yaliyokuwamo ndani ya sura hiyo, aya zote saba kwa mfumo wa mahesabu, kwa kuhesabu b 2 sini 60 katika bismillah mpaka aya ya mwisho kabisa wa ghairil maghdubi alaihim waladhdallina amin. Hesabu yake yote ya jumla ya sura nzima, ya aya nzima hiyo ama ya sura nzima hiyo, hesabu yote ya jumla ya sura nzima hiyo Suratul Fatiha unapata 10143. 10143. Ndio hesabu ya sura yote hiyo Suratul Fatiha. Ndani ya Suratul Fatiha mna kazi nyingi. Kwanza tukipita katika aya ya kwanza kidogo tu tukaiona hiyo fadhila ya Bismillahir Rahmanir Rahim kwa uchache mdogo tu. Kuna mambo huelezeka, kuna buruji 12, kuna kawakibu ziko 7, kuna tabia ziko 4. Mambo yapo. Sasa namna gani Muislamu ama asokuwa Muislamu anaweza kujitatua katika mambo yake, ama anaweza kujitatua katika mambo ambayo kwamba yamemsonga?
na kuweza kujisaidia katika hali mbalimbali, kwa sababu Mwenyezi Mungu mwenyewe anasema katika kitabu chake kitukufu Al-Maula Subhanahu wa Ta'ala, wa nunazzilu minal Qur'ani ma huwa shifaa'un wa rahmatun lilmu'minin, wa nunazzilu minal Qur'an ma huwa shifaa'un wa rahmatun lilmu'minin wala yazidu dhalimina illa khasara. Qur'ani hii imetangulia kabla ya matatizo yetu, maana wanadamu hatujui namna gani matatizo ya tulionayo au furaha tulizonazo na Qur'ani ni ipi. Qur'ani hii tulionayo ni kalamullahi alkadim, ni maneno Mwenyezi Mungu ya kale, ni maneno Mwenyezi Mungu ya kale, toka hujaumbwa wewe, toka haijaumbwa mbingu, toka haijaumbwa ardhi, toka haijaumbwa matatizo, toka hazijaumbwa furaha. Qur'ani ndiyo ya kwanza. Kwa hiyo hii Qur'ani ndio yatufaa kututatulia kila jambo letu. Hii Qur'ani ndio yatufaa kutatulia kila jambo letu, na kila jambo limo ndani ya Qur'ani, hakuna lisilokuwemo ndani ya Qur'ani. Al-Qur'ani al-Karim imekamilika, maana ni maneno ya Mwenyezi Mungu asiyo na upungufu wa chochote, ni maneno ya mkamilifu ambaye ni Allah Subhanahu wa Ta'ala. Basi hivyo ndivyo ilivyo Suratul Fatiha, na Bismillahir Rahmanir Rahim ipo katika mtiririko huo. Kwa hivyo buruji za wanadamu ziko buruji 12. Buruji ziko buruji 12 kuanzia buruji ya kwanza mpaka buruji ya 12. Tutakuja kuzitaja katika hesabu ya buruji, tutazitaja buruji moja moja katika darasa lake la buruji. Na vile vile kawakibu nazo ziko 7, nyota ziko 7, na tabia za kibinadamu nazo ziko 4. Jumla unapata 23, 12, 7 na 4 ndio unapata 23. Na asili ya kupatikana hii 23 ndiyo iliyopatikana katika 7 ambayo ni siku, katika 12, katika 7 ya nyota ambayo kwamba ni siku 7, na katika 12 ya buruji ambapo ni miezi 12, na katika 4 ya tabia za kibinadamu, tabia ya moto, tabia ya mchanga, tabia ya upepo, tabia ya maji. Katika hizi tabia 4 hapa ndipo palipopatikana nako kona 4 zote za dunia. Ina maana katika kona 4 za dunia na siku 7 na miezi 12 wataishi viumbe wa kibinadamu kwenye tabia mbalimbali. Wengine wana tabia ya nyota, wengine wana tabia ya upepo, wengine wana tabia ya mchanga, wengine wana tabia ya nini ile ya moto, wengine wana tabia ya maji. Utakuta kuna watu wapenda sana kuoga. Unaweza kukuta wengine namna hiyo. Unakuta mtu apenda sana kuoga. Bwana. Mwingine hupenda sana alipokaa siondoke akae hapo hapo. Wako baadhi ya watu wamekaa katika vijiji vyao, wamekaa katika miji yao, kuanzia azaliwe katika mji huo mpaka anazeeka katika mji huo, anazeeka katika mji huo, anafika mpaka miaka 90, anafika mpaka miaka 100. Mwenyezi Mungu anamchukua, hajaondoka katika mji ule kwenda mji mwingine, kuhama kabisa, hajaondoka. Hasa huko vijijini, na si vijijini, hata mjini, mwingine hami kwenda sehemu nyingine. Ujue nyota yake huyo mtu kama namna hiyo, tabia hizo, huwa na nyota ya mchanga. Mwingine huwa na nyota ya upepo. Basi huenda utembea, uzunguka uzunguka, huwa kama kunguru kila pahala, mara hapa mara hapa mara hapa mara hapa, ujue huyo nyota yake ya upepo. Turudi katika ibara yetu hiyo ya Suratul Fatiha. Suratul Fatiha, namna gani ametajwa Mtume na namna gani ametajwa Mwenyezi Mungu katika mfumo wa mahesabu ndani ya Suratul Fatiha. Basi kama tulivyozungumza mwanzo, Suratul Fatiha ina aya 7, lakini sura hiyo ina maneno 29. Sura hiyo ina herufi 139. Kwa hiyo 139 herufi zake ukajumlisha na maneno yake ambayo kwamba ni 29, unapata jumla inakuwa ni 168. Hapa katika 168 hapa ndipo pana ibara ya kumjua Mwenyezi Mungu na kumjua Mtume katika njia ya mahesabu. Jina la Mwenyezi Mungu kwa jina hili la Allah. Allah hesabu yake katika mahesabu yetu ya herufi kama tulivyozungumza darasa zilizopita, jina la Allah ni 66. Maana alifu inakuwa ni moja, katika Allah kuna lamu mbili, lamu hesabu yake ni 30, kwa hiyo lamu na lamu inakuwa ni 60. Kuna ha moja, he ile he kubwa inakuwa ni namba 5, jumla ni 66. Lakini jina hili la Allah lina herufi 4. Kwa hivyo jina hili la Allah lina herufi 4, inakuwa ni 70. Na jina hili la Allah ni jina moja, kwa hiyo 70 jumlisha moja inakuwa 71. Tayari tumepata hesabu ya jina la Allah kuwa ni 71. Kwa hiyo tunaiweka 71, tumepata katika jina la Allah. Tunarudi katika jina la mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam, mtukufu wa daraja huyu, kipenzi wa umma, kipenzi chetu huyu na ni kipenzi cha Allah, mtume wetu huyu na ni mtume wa Mwenyezi Mungu, Sayyidina Muhammadin sallallahu alayhi wasallam, Sayyidina Muhammadin sallallahu alayhi wasallam. Kwa hivyo jina Muhammad hesabu yake ni 92, kwa sababu namba mimu ni 40 katika mahesabu ya abjadi, namba 40 ni mimu, alafu ile he inakuwa namba 8 katika mahesabu yetu ya abjadi inakuwa ni 48, alafu kuna mimu tena inakuwa namba 40 inakuwa 88, alafu kuna dali tena Muhammad kuna dali namba 4 kihesabu inakuwa ni 92. Hilo ndio jina Muhammad 92, ambapo ukiangalia tu hakuna mswaliaye Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam kisha akakosa manufaa. Asili ya hili jina lenyewe, kabla tujalimaliza tukupata hesabu, lakini katika asili ya hili jina lenyewe ukiangalia katika majina ya Mwenyezi Mungu, kuanzia jina la Allahu mpaka jina la 92 ambayo tumepata hesabu ya neno Muhammadi ni 92, lakini ukiangalia katika majina ya Mwenyezi Mungu, jina la 92 utakuta Nafi'un, ni manufaa. Ina maana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam ndio mwenye kunufaisha hawa watu leo wachimbao dhahabu katika migodi. Utaona watu kuna sijui aitwaje ile screen sijui nini sijui nini, lakini wa kwanza kuikamata dhahabu katika tarehe katika mitume yetu tuwaona ni mitume waliopita, lakini katika sisi umati Muhammad mtume kaishika dhahabu mkononi mwake, kwa sababu jina lake Muhammad katika majina ya Mwenyezi Mungu, jina la 92 Nafi'un, mwenye kuleta manufaa. Ndio maana katika salatu tafriji ama salatu tafriji ama waitwa salatu naria, watu wengine utakuta pale ala sayyidina Muhammad alladhi tanhallu bihi al-uqad wa tanfariju bihi al-kurab wa tuqadha bihi al-hawaij. Ndio Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam hufungua vifungo, huleta faraja na kusogeza mambo mazito au furaha kuwa karibu, huondoa mambo mazito na kukidhi haja kwa kumswalia Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Huyo ndo ashraful khalqillah, Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Kwa hivyo 92 ni jina Muhammad. Katika Allah kule tumepata 71. Kwa 92 ni jina Allah, 92 ni jina Muhammad. Kwa hivyo jina hilo Muhammad lina herufi 4. Kwa hiyo 92 jumlisha 4 unapata 96, na Muhammad ni jina moja, kwa hivyo unapata 97. Kwa hiyo 97 ni jina Muhammad, 71 ni jina Allah. Kwa hiyo 71 ukijumlisha yule mkuloni 97 ukijumlisha 71 unapata 168. Hii 168 ndiyo hesabu ya Suratul Fatiha. Ina maneno 29, ina herufi 139, jumla 168. Sasa ukisoma Suratul Fatiha mpaka mara 60, mara 71, ukimaliza pale katika mara 71, kisha ukamwomba Mwenyezi Mungu utakalo kwa nguvu zake Mwenyezi Mungu, kwa utukufu wake Mwenyezi Mungu, kwa haki yake Mwenyezi Mungu ya kuumba mbingu saba na ardhi saba na vilivyokuwemo kwa muda wa siku sita, hakika unachokitaka Mwenyezi Mungu atakupa wewe. Na katika hesabu hii ya 71, ndugu watazamaji, ukaisoma mara Suratul Fatiha mara hesabu hii ya 71, Usome mara 168, lakini ukifika hii mara ya 71 kisha ukamuomba Mwenyezi Mungu akuondolee kila kifungo ulichokuwa nacho, basi kwa baraka zake Mwenyezi Mungu na kwa ushindi wake Mwenyezi Mungu na kwa rehema zake Mwenyezi Mungu, vifungo ulivyokuwa navyo vitafunguka. Kwa nini? Kwa sababu hata Suratul Falaq pia yenyewe sura ya 113 ina herufi 71, ndio ile kula a'udhu birabbil falaq min sharri ma khalaq wa min sharri ghasiqin idha waqab wa min sharri nafathati fil 'uqad wa min sharri hasidin idha hasad. Ina herufi 71. Kwa hiyo ukifika 71 pale ukamwomba Mwenyezi Mungu akuondolee kila lililokuwa zito, kila kifungo ulichokuwa nacho kifunguke, Mwenyezi Mungu anakufungua katika kifungo hicho, kwa sababu Mwenyezi Mungu ndiyo mwenye kila kitu. Na badala ya hapo ukashamaliza kutiania katika 71 ukaendelea tena mara 97, 97 kwa baraka ya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, ambaye mtume huyu Muhammad sallallahu alaihi wasallam ndipo Mwenyezi Mungu alipomwambia hakika yako wewe Muhammad tumekupa wewe, kapewa nini? Sab'a minal mathani, saba irudiwayo kila wakati. Saba gani irudiwayo kila wakati? Wal Qur'an al-azim, na ni Qur'ani tukufu, ni hii suratul Fatiha. Hii suratul Fatiha amepewa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam na mapenzi makubwa ya Mola wake. Tena ajabu ya suratul Fatiha hii, Mwenyezi Mungu, Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam atuambia ajabu ya suratul Fatiha hii hakupewa mtume yoyote katika mitume ya Mwenyezi Mungu 124,000, ila ni Mtume Muhammad peke yake amepewa katika sura hii suratul Fatiha. Haikuwepo katika kitabu chochote ila katika Qur'ani au katika Furqan peke yake. Na suratul Fatiha hii ajabu yake, Mtume atuambia yatosha kwa kila jambo. Suratul Fatiha haisomi mtu suratul Fatiha isipokuwa hupata fadhila. Fadhila gani? Hupata fadhila kana kwamba amesoma Taurati, amesoma Injili, amesoma Zaburi, amesoma na Furqan. Anapata thawabu ya kusoma vitabu vinne kwa kusoma suratul Fatiha mara moja. Ndio msingi wa Qur'ani, ndio mama wa Qur'ani, ndio ufunguo wa kitabu suratul Fatiha. Na kwa nini isemwe suratul Fatiha kwa nini kuwa inayorudiwa kila wakati? Kuna siri gani kwamba mpaka suratul Fatiha iambiwe inarudiwa kila wakati? Basi mtazamaji wa Babdeo Miladu TV Online, kuna mambo katika suratul Fatiha watu hawayajui au hatuyajui tu, lakini suratul Fatiha ina mambo makubwa mno. Kwa nini iambiwe suratul Fatiha hurudiwa kila wakati? Kwa sababu ikiwa inarudiwa kila wakati, na maana tuweke mahesabu ya masaa 24. Tukiweka masaa hesabu ya masaa 24, bwana, tukiweka masaa 24 suratul Fatiha inaweza kutupa mahesabu ya 24. 24 ndani ya suratul Fatiha imo? Naam, imo. Katika suratul Fatiha, Fatihatul Kitabu kuna herufi za wau ziko 4 tu. Wawi zile, ile herufi ya wau, wau. Wau ziko 4 katika suratul Fatiha, ambapo wau hizo hesabu yake ya kiabjadi herufi ya wau ni namba 6. Kwa hiyo 6 mara 4 unapata ngapi? Unapata 24. Ina maana kweli suratul Fatiha masaa 24 husomwa kwa msibani, misibani, husomwa harusini, husomwa mashughulini, husomwa katika kufungua vikao, husomwa katika kufunga vikao, husomwa kwenye maulidi, husomwa kwenye shughuli mbali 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 mbali. Hakuna jambo litakalofanyika isipokuwa Fatiha yumo ndani. Suratul Fatiha yumo. Kwa hiyo ni kweli kabisa Suratul Fatiha hurudiwa kila wakati. Hasemi Mwenyezi Mungu maneno hivi hivi bila mahesabu yote, asema sema tu, la. Suratul Fatiha ina mahesabu ya 24 kweli, kwa sababu kuna herufi za wau ziko 4 ndani ya Suratul Fatiha. Na vile vile pia katika Suratul Fatiha ina nini? Suratul Fatiha ina herufi za alifu ziko 22, kwa sababu herufi za alifu ziko 22. Hapa inatuonyesha kwamba jina ambalo kwamba la 22 la Mwenyezi Mungu utakuta ni Basitun, mwenye kukunjua. Lakini mbali na hapo Katika hii 22 katika hesabu ya maneno utakuta ni kusema neno habibun, mpenzi, utakuta unapata hiyo 22. Kwa hiyo kutengeneza mahaba Suratul Fatiha ukijua kuisoma, mtu ambaye kwamba ana ugomvi ugomvi na mkewe, ana ugomvi ugomvi na bosi wake, hakuna amani kazini, hana mapenzi na bosi wake, cheo kimemteremka, au anataka kupanda cheo, anataka kusogea sogea kidogo karibu, kuwa na bosi, mabosi ampendepende kidogo, ama mapenzi na mkewe yamevurugika vurugika, anataka kuyaweka sawa, au mapenzi na wako zake, au kuliweka jambo mambo yake, au kupendwa katika jamii, au anataka kupita pita kidogo katika wananchi wamuone, apendwe na wananchi wake, afungukiwe katika mambo yake, basi Suratul Fatiha inafanya kazi hizo, inafanya kazi zote. Ndani ya Suratul Fatiha inaonyesha kuna herufi za swadi, swadi hizi ihdina siratwa, halafu siratwa, swadi mbili, ziko mbili tu katika mahesabu ya herufi hizo za swadi katika abjadi hii tulionayo, bwana, ina swadi herufi yake ni 90, hesabu yake ni 90, ziko swadi mbili. Kwa hivyo 90 jumlisha 90 unapata 180. 180 ndiyo jina la Mwenyezi Mungu linaloitwa Samiun. Ukisema Samiun 180, ina maana kama unataka kwenda pahala ukasikilizwe, usikilizwe na uitikiwe. Unataka kwenda pahala ukasikilizwe na ukishasikilizwa uitikiwe, basi utasoma Suratul Fatiha mara 180. Unataka uende pahala ukasikilizwe na ukisikilizwa uitikiwe, utasoma Suratul Fatiha mara 180, mara 180. Basi Suratul Fatiha ndani yake kuna mambo mengi sana katika Suratul Fatiha, ambayo mambo hayo yaliokuwamo katika Suratul Fatiha kama utasema tuyataje hapa yote yaliokuwamo katika Suratul Fatiha, mimi nitakaa kwa kadari alionikadiria Mwenyezi Mungu, hata niishi miaka 700 nitakwisha mimi. Suratul Fatiha bado iko pale pale na hatujamaliza, msemaji hajamaliza, wasikilizaji hawajamaliza kusikiliza. Katika adhimul a'zam ni Suratul Fatiha. Aya zake 7 tu, yaanzwa na bismillahi tu, ukaona waona hivyo kwa juu juu tu, lakini habari zake Suratul Fatiha ni kubwa mno. Kila jambo unalolitaka limo katika Suratul Fatiha. Kila usilolijua basi utalijulia kwenye Suratul Fatiha. Kila haja yako ulionayo utakayokutatuliwa basi utatatuliwa kwenye Suratul Fatiha. Maana tuambiwa afapo mwanadamu au siku ya malipo, basi mwanadamu hataulizwa lolote. Kwanza ataulizwa kuhusu ibada yake. Jambo la kwanza kuulizwa ni ibada yake, Waislamu. Ukishaulizwa ibada yako, ikiwa ibada huna umepomoka. Na hiyo ibada tulionayo hawezi mtu kuingia ibadani ila lazima Suratul Fatiha aisome. Haikutajwa lolote, bali Suratul Fatiha lazima mwanadamu aisome. Na swala isiyokuwa na Suratul Fatiha pale swala hakuna. Swala isiyo na Suratul Fatiha hakuna swala. Suratul Fatiha. Suratul Fatiha hii katika kuonyesha kwamba kweli aliopewa Suratul Fatiha ni Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, ndani ya Suratul Fatiha inakuonyesha kwamba ni mtume wangapi huyo aliyopewa Suratul Fatiha. Umeona? Suratul Fatiha inakuonyesha huyo aliyopewa Suratul Fatiha ni mtume wangapi. Katika Suratul Fatiha kuna herufi hizo za nini zile mkolo ha u he. He hizi ni he za tano, namba 5, ile he ya hivi ile. Okay, watu wengine kidogo chuoni mtihani. Kwa hiyo ile he ya hivi ile ni namba 5.
Sasa he zile katika Suratul Fatiha ziko he tano. Kwa hiyo 5 mara 5 25. Inakuonyesha kwamba huyu Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallama ndi mtume wa 25 na ndiyo kapewa hiyo Suratul Fatiha. Halina shaka wala halipingiki, halina shaka wala halipingiki. Kwa baraka ya hii Suratul Fatiha na kwa haya tuliyosema machache, na kwa baraka zake Mwenyezi Mungu, na kwa baraka ya hii kuwa ndio msingi wa Qur'ani na ndio funguo wa kitabu na ndio mama wa kitabu, na kwa baraka ya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam ambaye aliyoteremshiwa na Mwenyezi Mungu kwa mapenzi makubwa, ndio amepewa Suratul Fatiha, na Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam naye kwa rehema zake Mtume, kwa baraka zake Mtume, kwa kutokuwa na khiana Mtume, kwa kutokuwa na choyo Mtume, Suratul Fatiha hii ambayo kwamba imetoka chini ya arshi ya Mwenyezi Mungu, ni hazina miongoni mwa hazina za Mwenyezi Mungu. Lakini Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam amepewa yeye, na yeye ameondoka Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, lakini ametuachia sisi Suratul Fatiha ipate kutufaa. Allahumma salli wa sallim ala sayidina Muhammadin sallallahu alaihi wasallam. Kwa baraka za Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, Suratul Fatiha hii inifai mimi na yaliyokuwemo ndani yake, na iwafae nyinyi wasikilizaji na yaliyokuwamo ndani yake, kwa baraka zake Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Basi mpaka hapa panatosha. Msisahau tu kusubscribe katika channel yetu hii ya Babdeo Miladu TV Online ili kupata darasa zinazoendelea nyingi na nyingi na nyingi katika kufahamu na kuyajua yaliyokuwemo katika kitabu chetu cha Qur'an al-Karim. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.